Mic nyingine haina, naenda msibani sasa hivi.
Kwa moja mimi naamini kabisa ulikuwa una ugwagwaduke mwingi sana kutaka kujua juu ya haya yanayoendelea.
Natakiwa kwenda kuchukua kitambulisho changu ndani.
Lokole ana lipi la kusema au teki yake ni nini? Leo sasa naye huyo hapa mkuu wa mambo. Heshima yako kiongozi.
Safi.
Wema.
Kwema.
Hivi ngada na mihadarati bora kipi?
Nini?
Ngada na mihadarati bora kipi?
Hata kujua yenyewe najua basi sasa mangada si mangudu si manini sijui hata kujua. Ndio nini?
Sawa sawa. Eh bana, ndugu yangu, kwanza nikwambie kitu kimoja kwanza Lokole. Watu wanajiuliza sana. Lokole ni mtu wa aina gani? Kwa nini linapotokea jambo katika mitandao ya kijamii akitoa speech yake imeenda na inakuwa nzito?
Kwa sababu Lokole ni mmoja wa wanafamilia wa familia kubwa Afrika na anatokea huko. Kwa hiyo lazima akitoa kitu basi jambo linakuwa jambo.
Sasa ule usiku wa Novemba 14 kuamkia Novemba 15 ulikuwa usiku mkubwa sana ule. Kabisa Rayvanny alikimbiza sana kule nchini Hungary, Budapest.
14 15. Sana aliupiga mwingi mno.
Ndio. Ile ilikuwa noma sana.
Sana.
Kiasi cha kwamba Diamond akageuka kungwi kumsifia Rayvanny, lakini kutoa somo kwa vijana katika kufikia safari.
Haijawahi kutokea.
Hebu nipe take yako juu hili.
No, kwa sababu Diamond ni mtu ambaye ni mtoto wake Rayvanny. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ilikuwa ni lazima aandike speech. Kwanza mimi nimeshangaa hata ile caption yenyewe ilikuwa fupi sana. Itakiwa aandike ajivunie kuwa na mtu kama yule na kuwafundisha baadhi. Hajaandika kwa ubaya. Kuna wasanii tunaona sasa hivi wamepotea sasa hivi kwenye mihadarati kama hivyo, sijui mabange, sijui manini. Umeelewa vizuri? Wanapotea, ndoto zao zinapotea. Kwa hiyo kuandika kwa Diamond vile kumsifia, kuto kubalance, kujibalance, kuto kutumia hivyo vitu na kusimama mpaka leo hii anakuwa mpeperushaji wa bendera yetu wa Tanzania vizuri kabisa. Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Tukasema sasa tugeuze macho moja kwa moja kwenye peji ya Konde. Watu kule sasa tukakuta kimewaka kwenye Insta story. Sijui umeelewa vizuri eh? Kuna maneno pale kama yameandikwa kwa mimi, lakini uelewa wangu haraka haraka. Nikaona mbona kama hiki kinajibiwa kutoka huku.
Yeye alipata muhaho, yule alipata muhaho. Yaani ile stress, unajua yule anataka kuwekaga bato na Diamond. Amtoe Alikiba, amtoe Alikiba, awe yeye. Yaani ile bato ya Alikiba na Diamond itoke, asimame yeye. Haiwezekani. Ile ni mizizi na mizizi toka enzi na enzi wale. Wapo hivyo, wana watu wao na mashabiki wao personal ambao hawawezi kuwabandua pale walipo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kusema eti wewe na tumbo lako hilo rafiki pekecha la niliu uje pale sijui kapula nyanya uje pale eti usimame wima, watu wanamdanganya tu kwanza. Hakunaga, hana sudi ya kupendwa yule vo. Hanaga sudi ya kupendwa na mtu yote, si kwa Watanzania mpaka wasawa. Baada ya kufanya mziki, baada ya kutangaza albamu yake, kusimama albamu yake imebuma, ajue jinsi gani ya kuisimamisha Watanzania ili apate pesa. Wewe angalia video aliyotoa. Si mnunuaji mzuri wa maroboti. Mbona nunui maroboti sasa hivi? Ina siku ya 4 sasa hivi. Ina 400,000 sijui 6 sijui ngapi mpaka sasa hivi. Sasa simuone baada ya kupromote kazi yake anakaa anatafuta kiki za kijinga mitandaoni. Wenzako anapiga hatua. Kesho kutwa Diamond ana hatua yake ya Europe, anaenda zake kuingiza hela. Akitoka hapo sijui ana festival yake hapa anapiga. Ana media yake anaingiza hela. Sasa wewe unakaa tu midude ile unavuta vuta, umekaa wewe mtu, wewe msanii mkubwa masaa 24 unaonyesha kidole cha kati, kuna watoto mitandaoni wanakuangalia wewe mtu mmoja. Akili gani? Pumbavu.
Kuna caption moja niliona kwenye posti moja kwenye Instagram ikisema kwamba Diamond alitakiwa aishie pale kwenye kusifia na vitu kama hivyo, lakini hakutakiwa aongezee pale mwisho pale kwamba sijui kutumia madarasa sijui na vitu kama hivyo.
Sasa ndo ni No, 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 no.
Inasemekana amehamisha attention kutoka kwenye show ya Rayvanny kuleta kwake yeye sasa.
Hapana, hapana. Ilikuwa lazima aandike vile. Tumeona Rayvanny kasifiwa na kila mtu, wasanii wote wamemsifia. Wote wamemsifia. Umeona vizuri kwa kile alichokifanya. Diamond ilikuwa lazima andike, ni wanaye yule, lazima hamsi, na akikaa naye hata nyumbani anauaga na msi. Bwana, katika vitu unavyofanya, fanya, acha hiki, acha hiki, acha hiki. Hiki fanya, hiki fanya, hiki fanya kama baba. Na ndio maana Rayvanny yupo na maisha yake, lakini bado anamheshimu Diamond na anaomba ushauri mpaka kesho kwa Diamond, kwa sababu zile ndio hekima ambazo binadamu tunataka. Watanzania tumeumbwa vile na tumefunzwa vile, kuwa na hekima pale unapoondoka sehemu, usiondoke kwa maneno. Na ndio maana Albadili Mbayana imemuumbua, ndio maana Tanzania wote wanamchukia sasa hivi.
Okay. Noma sana. Sasa Lokole, mimi nataka uniambie kitu kimoja. Wewe katika hili linaloendelea sasa hivi uko upande upi na unasupport wapi?
Lipi?
Kwenye hili linaloendelea la ngada na mihadarati.
Hapana, hakuna. Yani yeye yule, yeye ndio mtumiaji wa hivyo vitu, na ndio maana hadi majina anayajua. Alafu yeye anachokitaka yeye ajibiwe na Diamond. Diamond hawezi kumjibu yule kapuku. Diamond anaweza kujibizana na mtu kama Alikiba kwa hapa Tanzania, lakini sio Diamond anataka kumpa nafasi yule, ndio maana anapiga zake kimya. Kama kaandika vya kuandika, mji umechafuka, kaka zake kimya, anaangalia. Yeye kashukuru hata ile kwanza. Kwanza kajihami, katajwa jina pale. Vimeandikwa mihadarati. Kama huyu mtumiaji amesoma wa mihadarati, kinachokushuku wewe kitu gani? Kinachokuuma wewe kitu gani?